Siwezi kusema ni kwa nini Mwanahawa, ila ninachosema kwamba aliyefanya amethubutu kwa sababu ameangalia mbali na wale waimbaji wa zamani, kwa sababu asilimia kubwa ya wasanii wa zamani wa taarabu kusema kweli walikuwa hawathaminiki, hawana maisha yale ya kuthaminika. Lakini kama ametokea mtu na ameamua kumsaidia tasnia nzima ya mziki wa taarabu, tunampa hongera na Mwenyezi Mungu amzidishie zaidi. Lakini pia ninachomshauri tu asiishie tu kwa Mwanahawa. Wapo wasanii wengi wakongwe ambao hali zao ni mbaya sana, pia wanahitaji msaada kama wanavyohitaji Mwanahawa, ila tu bado hawajatembelewa wala hawajafichuliwa, lakini wapo ni wengi sana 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 sana. So isiishie kwa Mwanahawa Ali. Lakini pia tuna mimi kama mimi Kivurande ambaye nachanganya mziki mwingi, sijabezi sana kwenye taarabu, mimi nina miziki mingi tofauti. Ila ninachotaka kusema tu kama Mwanahawa yupo serious katika swala la kuacha mziki, mama yetu ama bibi yetu, inawezekana ni bibi au mama, itakuwa beta zaidi aache kweli, asilete masiara, aachane na mziki, arudi kwa Mungu wake, afanye mambo mengine. Na sio Mwanahawa, hata sisi pia tunatakiwa tuachane na hivi vitu kwa sababu tunatoa, lakini tunajua tunasema kwamba umri nao pia, at least yeye amekula chumvi nyingi, na sisi tunaomba Mwenyezi Mungu atupe umri pia tuweze kufikia malengo kama Mwanahawa. Ninachoomba, nawapa hongera zaidi, tuwazidi kuwashika wale wakongwe wa taarabu. Kikweli hali imekuwa ni mbaya.
Kwa hiyo wewe mwenyewe soon unatarajia kuacha muziki?
Kusema hivyo siwezi kusema kwamba suni ama vipi, lakini mimi ni binadamu pia, kuna leo kuna kesho, lazima jitengezee mazingira yangu ya kesho. So sanaa ina muda wake pia, kuna kuwika na kuna kupotea. Wamekuja wasanii wengi na wamepotea. Sasa najitengeneza vipi ili baadaye nibakie Kivurande yule yule, au nitaishia tu kutegemea mziki wa taarabu ama miduara au mziki mingine ina uzembe wake? Ndio hicho sasa tunajifunza kwa hawa mama zetu ambao wapo. Umeona jinsi walivyoyumba hawa mama zetu tunajifunza kwenye mataarabu. Angalia wasanii wa taarabu walivyoyumba, wana hali mbaya kiukweli, wamechoka. Ukiambiwa ni wasanii wa taarabu utakimbia, na wasanii ambao wana majina na wasanii walikuwa na nyimbo zao, lakini hatujui shida ni nini, nyimbo zao zinakwenda wapi, zinanunuliwa na nani, nani kawasimamia wasanii wa taarabu? Ndio shida iko hapo.
Wengi wanasema kwamba sasa hivi mtindo wa nyimbo ambazo nyinyi mnaimba ndio hizo ambazo zinafanya taarabu kufa. Je, kwenye hili neno limekaa sahihi ama sio sahihi?
La hasha, mimi nakataa. Hata toka taarabu iko juu, kuna msanii gani wa taarabu alikuwa na mafanikio makubwa? Ni baadhi ya wasanii ambao wamejitambua. Nachosema tu ni kujitambua. Wasanii wa taarabu wengi hatujitambui, tofauti na wasanii wengine wenzetu ambao wametuzidi, wamekuja kabla mziki wa taarabu, kabla taarabu ipo, wakati taarabu ipo kulikuwa Bongo Flava haifanyi vizuri kama taarabu, Singeli ilikuwa haifanyi vizuri kama taarabu, lakini hawakuwa na mafanikio. Sasa tujiulize shida ni nini? Ni kujitambua na kujielewa wewe ni nani na unahitaji nini kwenye maisha yako. Yes.
Kivu, umekuwa ni mtu ambaye ulikuwa unaposti kazi zako YouTube, lakini kwa sasa hivi ni kama unatega tega fulani na mashabiki. Nimekuwa najaribu kupitia na nilia comment, wanasema kwamba kuna raha unawanyima kutokana kwamba unapiga live, lakini kila ambacho unakipiga kwenda kukitafuta YouTube ni mara chache kukipata. Kwa nini?
Of course ni kweli nimedelay sana kwenye hilo swala, lakini niwaambie tu kwamba nitarudi tena kuifanya YouTube yangu iweze kuchangamka. Unajua kuna vitu ambavyo viliingiliana ingiliana hapa katikati, vikazukazuka vikundi vingi vya kibao kata, ikawa wanaleta mambo ya ajabu ajabu ambayo machafu machafu ambayo hayaridhishi hata kwenye tasnia yetu na hala kwenye serikali. Ikabidi kwanza kidogo ni stop ili na mimi nisiweze kuchafua jina langu, kwa sababu mimi ndo mwanzilishi wa hii tasnia. So watakuwa wale wanaangalia nani mwanzilishi. Sasa kilichosababisha kwamba kidogo ni delay ni hawa watu ambao waliingilia huu muziki ambao hawana maadili, lakini ninachoahidi nitarudi tena.
Hao watu kina nani?
Sitaki kuwataja. Haja, sijui, sitaki kuwataja.
Ameshaelewa.
Hiyo ni watu tu inatosha.
Kwa hiyo kwenye muziki wako unatarajia labda kutoa EP ama album?
Of course ni kweli nimekaa na meneja wangu, kama ulikuwepo. Yaani kama ulikuwepo, tulikaa takriban kama wiki ilo nyuma, wiki moja nyuma, na kolabu ya wasanii wakubwa zaidi ya 4 ama 5, na kama ulivyosema hivi yangu nataka kuachia ya mziki huu wa kimwambao mzuri sana.
Ni muziki wa kimwambao ambao umechanganyika changanyika.
Nitachanganya vitu vingi sana. Utakutana na taarabu, utakutana na miduara, utakutana na kibao kata. Utachagua kile ambacho wewe unapenda, utakula, utaenjoy na utashiba fresh.
Nimeshukuru sana bwana.
Asante pia.
Nimefurahi sana kupata story na wewe mwanangu. Poa.